Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana. Mi naitwa Baby Mama, asante kwa sapoti zenu. Leo nataka tuongelee, kwanza nianze kwa kusema hivi, sisi ambao tunatoa, tunafunda, tunawaambia watu wanaenda kuolewa. Wengi tumebaki kusema tu wewe ukawe mama bora, wewe sijui mwanaume kama mtoto mdogo. Wengine tunaenda kwa kusema kwamba mwanaume kaa jiko la udongo, ukinyeshiwa na mvua tu linavunjika, au mwanaume kaa vile sijui kitu gani, ukifanya hivi linamong'omoka sijui. Hivi tushai kujiuliza kwamba tunaenda sawa, wanaume wamekuwa tunawaambia watu sawa kwamba mwanaume hivi na hivi, lakini tushafikiria upande wa mwanaume wanavyokuwa. Watu wengi sana wanakuwa wanashindwa kufikiria, tunashindwa kupoteza nini? Tunashindwa, yani tunapoteza uwezo wa kufikiria, kwa sababu kwenye jamii siku zote tunasema tumuandae mama, binti wa kike aandaliwe akawe mama bora kwenye nyumba yake, lakini hamna kusema tumuandae huyu kijana akawe baba bora kwenye familia yake. Mizigo yote tunaenda kwa mama. Mimi nishaongea sana kuhusu wanawake kwamba wanawake anatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Lakini je, atafanya hivi vyote pasipokuwa na huduma kutoka kwa mtoto wa kiume? Watoto wa kiume wengi sana, wengine baadhi yao wamepoteza huduma au tuseme wanashinda kuhudumia wake zao. Wengi wamepeleka ndoa yao kwa ubabe. Wengi wanaishi na wake zao kwa kufanya kama wao humu ndani, yani kuonekana yeye ni mbabe kuliko mke. Utakuta mke ana nyumba nzuri, wana magari, lakini mwanamke yani ni amekonda kwa manyanyaso na mateso anayeyapata humo ndani. Lakini akija kutoa tunasema vumilia tu kwa sababu wewe ni mama. Hapana, mwanamke mwenzangu, kuna mambo ya kuvumilia, kuna mengine hayavumiliki. Yaani hata iweje. Kuna kitu kinaitwa kipigo cha mbwa mwizi, waga kivumiliki. Yaani mtu unapigwa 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 unapigwa. Tushaona vifo vya watu wengi sana wanakufa kwa ajili ya kupigwa na wanaume. Anakuja kupata ufahamu, anataka kuondoka, anafika hakai, anakufa. Hivi ni kwa nini upoteze uhai kwa sababu ya kipigo? Eti uliambiwa na kungwi hamna kusema. Hamna kusema, kuna vitu vya hamna kusema, lakini si kipigo mama. Unapigwa kama vile punda useme hamna kusema. Hapana. Unapigwa, kuna kupigwa kwa mahaba, lakini kuna pigwa kuna pitiliza. Lazima umwambie kwamba bwana mimi napigwa huku. Yaani sipendi hiki. Unaelewa? Lakini wanaume, kwa nini mnaishi na wake zenu kama vile hawa wake mliwaambia waje waingie huko ndani kwenye shimo la moto? Kwa nini mnaishi nao hivyo? Kwa nini mnaishi na wanawake kama vile watumishi, watumwa wale wa koroni? Kwa nini mnaishi nao hivyo? Kuna baadhi ya wanawake wako kwenye ndoa, yaani mpaka wanajuta kwa nini waliingia kwenye hiyo ndoa. Mwanaume haeleweki, mwanaume hasikii. Hata zingine mtoto kike anajitahidi kufanya kila aina ya njia, hata yoga sijui kama tunavyosema, hatafanya nini, lakini baba ushituki. Hivi ni kwa nini unashindwa kumuonyesha mke wako upendo? Ni kwa nini basi hata siku moja ukasema na mimi ifike wakati hebu nisimame kama baba? Kwa nini unashindwa kubeba majukumu yako kama baba? Ziko familia, nyumba, mama ndo anahangaika kila kuna kule huku na kule, watoto waende shule. Ziko familia, baba akajifanya mama, mama ndo anaishi kama baba sasa. Ajinunulie nguo mwenyewe, hajui watoto wake wanavaa nini. Baba unachojua wewe kuacha hela ya kula tu, hujui kama una watoto anataka kuvaa, hujui kama mke anataka kuvaa. Umeacha majukumu yote kwake mke. Huyu mke ni mtu aina gani? Abebe matatizo yake kwanza ya watoto wanajua kumletea. Hapo hapo bado afanye vitu vya kufanya ulizike wewe mwanaume, na bado unamwachia na watoto. Ili iweje sasa? Na bado unaendelea kumtesa. Kwa misingi ipi? Kwa nini usiishi na mke wako kama rafiki? Usimtengenezee mazingira ya huyu mke akawa rafiki? Kwenye ukweli utasema kama baba, bwana hiki hiki sijapenda. Lakini kuna wakati wa kucheka na mke wako. Mke atajitahidi kweli, atajizungusha kama tunavyosema, lakini anaona hamna mapokeo. Kwa nini wewe usimpokee basi mke wako? Saa zingine kuna wanawake wanaumwa hata kuambia waume zao wanaogopa. Unakuta mtu anaumwa anameza tu panado. Anameza tu panado. Anaogopa kumwambia kwa sababu hata kama akimwambia hana msaada anaopata. Hivi mpaka lini haya maisha? Mnaishia wapi haya maisha? Mtu mpaka anaogopa kukwambia. Unakuta mtu mpaka anazidiwa, analazwa ndo. Mimi nilikuwa naanza kuumwa muda. Kwa nini ukusema? Namuogopa mume wangu. Akisikia tu gari linafika, mtu yuko hani hea hea hea. Kuna watu hawajai kula meza moja na wake zao. Wapo. Hivi ni wewe ni mwanaume wa aina gani? Umeoa mke eti kula naye hutaki. Kuna watu hata kulala. Siku kana msogelea mke wake unajua anataka, lakini hamkumbatii mke wake kabisa kabisa. Yaani yeye na simu, akimaliza kuchati ni kulala.
Mahaba hayo mahaba gani? Afu nataka wake tuendelee kuvumilia. Wanawake wenzangu, kuna ya kuvumilia, mengine yanapitiliza. Kutoka umeolewa na miaka 10 na miaka 15 kwenye ndoa, hujui hata tu nguo ya ndani ya mwanaume hujai kununuliwa. Ni wewe mwenyewe tu unajipigania, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Lakini bado mwanaume anaendelea kukunyanyasa. Ifike kipindi wanaume muwe mnakaa na kujiuliza, hawa wanawake wana majukumu mazito, na moyo wa mwanamke ungepewa wewe kaka, kesho tu ungekufa. Maana ni mzito sana huu moyo wake. Lakini vile vile tuje kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi siku zote tunasema sisi wanawake tu ndo tu tunaendelea kujishongondoa, tunaita kujibebisha. Yaani sisi ndo tuonekane tunajua kuwaandaa wanaume. Lakini vipi wanaume wanatuandaa? Kwa sababu saa zingine unaweza kukuta mimi mtoto kike na kweli nina juhudi za kufanya kila njia, kila aina ili nimfurahishe mwanaume. Utakuta mwanaume haelekei. Na wala hata kwenye mapenzi mwanamke unaambiwa ujue ukata kiuno lakini unakuta mwanaume yeye yuko tu. Kazi yote anakuachia wewe, kila kitu anakuachia wewe tu kwa sababu tu ulikuwa mama. Ni kitu kigumu kiukweli. Ifike wakati haya mapenzi yawe ni maelewano, yawe mambo ambayo mnaweza mkazungumza, bwana bibi, unabidi ufanye hivi. Lakini mwanamke njoo, vua, panda kitandani, lala. Ndio nini sasa? Unashinda kumwandaa mtu. Mtu anakuambia bibi, mimi unaniacha kweli, unaniacha, sijafika bibi, sijafika, unaniacha. Ukimaliza tu kwa upande wa pili unavuta shuka unalala. Ndio kawaida ya wanaume wengi. Ukifanya mapenzi wenyewe akishafika tu wanamsukumizia mwanamke huko, hata tu kumsogelea kwamba pole pole, si asante, hamna. Unamweka huko, unavuta shuka unalala. Mtoto wa kike hajui sasa mimi nitaelekea wapi. Anabaki kujishika shika, kujitiatia pale vidole, haelewi. Lakini bado jamii inaangalia tu kwamba mtoto wa kike aandaliwe kwenda kuwa mama bora. Mmeshawahi kujiuliza hawa watoto wa kiume kwamba mnawaandaa vipi na wenyewe wakawe baba bora? Mizigo yote ya familia, ndoa ikiyumba utasikia yule mwanamke bwana. Ikifanya yule mwanamke bwana, watoto wake, huyu mwanamke anaharibu watoto. Je, baba, ina maana yeye ni nani ambaye hawezi kushiriki kwenye kuwatengeneza hawa watoto? Unataka kusema kama baba na mama wakiungana, watazaa watoto ambao hawana maadili. Lakini mtoto akikosa maadili kidogo ni wa mama huyo. Mama huyo ndo amelea watoto wake vibaya. Ili iweje? Tushirikiane kwenye malezi, lakini tushirikiane pia kwenye mambo ya mapenzi, tushirikiane pia kwenye kujaliana hata kwenye afya. Mwenzako anakuambia anaumwa, unaumwa nini? Kapike kule. Hapana, unaumwa nini mkeo? Unaumwa hiki na hiki na hiki, okay? Basi ngoja tufanye hivi na hivi. Lakini hamna. Mtu anaumwa, unamwambia mfanyakazi mlishe huyo, anaumwa. Wewe uko tu busy na mambo yako. Wa baba, tupunguze ukali kwa wake zetu. Tuwape nafasi hao wanawake waongee na wenyewe angalau. Tuwaonee huruma kiukweli, kwa sababu inafika kipindi mtu anaugua mpaka unakuta mapresha yanaongezeka. Haipendezi. Tuwape nafasi kama wanawake na wenyewe waongee. Kuna faida ya kutengeneza urafiki kwa wanandoa. Jamani, faida zipo nyingi na hasara pia zipo, unaelewa? Lakini ili ndoa iwe imara ni lazima kwanza wanandoa wafuwe marafiki. Urafiki simaanishi urafiki wa kusema sasa kwa sababu tuko kwenye mapenzi. Yaani nje kwanza ya mapenzi kuna kitu kinaitwa urafiki. Urafiki ni watu ambao wanaweza kupeana mambo yao bila aibu, yani bila kuficha. Yani kama mimi nina mume wangu ni rafiki yangu, lakini tunaachaga kwanza. Unajua rafiki, unaweza mkawa wapenzi, unaweza mkawa marafiki. Kuna muda ambao unatakiwa muwe marafiki. Ina maana mimi nitakusimulia story pasipo wewe kukasirika, kwa sababu ni rafiki yangu. Naweza nikakwambia unajua, yani mimi kama hivi jana nilikuwa najisikia hivi, yani unamuelezea mtu kwa sababu ni rafiki yako. Unaelewa? Kwa hiyo rafiki si mapenzi, si mpenzi. Rafiki ni mtu ambaye mnaweza mkashare vitu vile ambavyo hata saa nyingine vya siri mkaambiana tu na mkaambiana ukweli, mkataniana, mkawa mnacheka, unajua. Kwa hiyo yule ndio rafiki. Na mapenzi yoyote yale ambayo yana urafiki, mara zote ni mapenzi yanayodumu sana kwa wale watu ambao wenyewe kwanza wanajitambua. Unajua mpaka kutengeneza urafiki lazima wote muwe mnajitambua kwamba bado mtu umpe nafasi yake, kama baba abaki kuwa baba na mama abaki kuwa mama, lakini ni marafiki ambao mnataniana. Kwa hiyo unapotaka kutengeneza urafiki na mpenzi wako, msiwekeane mipaka, ila kila mmoja ajicontrol yeye mwenyewe kwamba sasa hivi hapa huyu mtu ninavyomwangalia si wa kumtania. Unaelewa? Anataka nifanye labda kazi yake. Sasa hivi hapa huyu mtu anataka tuwe tunataniana. Sasa shida iliyopo, wanawake tunapewa na tunataka kutengeneza urafiki mpaka tunapitiliza. Unajua mwanaume anaweza kukutania lakini baadaye akatunza heshima yako, havuki mipaka. Anaweza kumwambia hivyo Lakini sisi wanawake waga tuna tabia ya kutaka kumtania mtu mpaka tunavuka mipaka, kiasi kwamba mpaka mtu mwanaume anaanza kuchukia. Na ndio maana wanaume wengi wanasema mimi sitaki mazoea kabisa na mke wangu, kwa sababu najua nikimzoea atakuwa labda hawezi tena kuniheshimu kama mme. Wanaume si wanawake wote ambao wanaweza wakawa hivyo. Unajua, kwanza sisi, mfano mimi napenda sana mimi boyfriend wangu au mume wangu awe rafiki yangu, kwa sababu kwanza kisha kuwa rafiki unakuwa huru. Unakuwa huru kumwambia chochote, unataniana, huwezi kukasirika unapokuwa na mtu ambaye ameshakuwa rafiki yako. Kwa maana hata kama akikukera utamwambia unajua mshikaji umenikera eh. Yaani ile kiurafiki. Unajua umenikera. Atakufanyia vya kukufanyia, mtaendelea kudumu. Kitu ambacho nilijifunza, kuna ndoa ambayo mwanaume anapenda masiala alafu mwanamke hapendi masiala. Hapo kidogo panakuwa panaletaga shida, kwa sababu mwanaume yeye anapenda masiala, mwanamke yuko serious. Unajua watu kama hawa wataishi, lakini maisha ya ndoa yanakuwa sometimes yanakosa furaha. Kwa sababu kila, yani, ili muishi vizuri kwenye ndoa ni lazima wote muwe mnafanana baadhi ya vitu. Ina maana kama utani basi wote muwe mnapenda kutaniana, yani muwe mnapenda kufurahi. Unajua kwenye ndoa huyu akiwa yuko sijui kanuna, huyu yuko wala huyu yuko kacheka, haipo. Ili muweze kuishi vizuri ni lazima wote muwe mnatengeneza, yani mnatengeneza kitu kimoja kinachoendana. Huwezi kusema huyu anakula ugali, huyu atakula wali, kitu ambacho hakitawezekana. Si chakula mnakula kimoja, mnalala sehemu moja. Kwa hiyo hata tabia zenu baadhi, sio zote, lakini baadhi lazima zifanane. Kwa hiyo kuna faida za kumtengeneza mume au boyfriend kuwa rafiki yako. Faida ya kwanza, mwanamume au mwanamke unapomtengeneza kuwa rafiki yako, kwanza unamjengea mazingira ya kuweza kukuogopa, kuwa huru kukuambia chochote kwa muda wowote ule ambao anajisikia kukuambia. Sababu utakapomtengenezea mazingira ya kuona wewe ni mkali ni nini, saa zingine anaweza akasikia uko. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.